Poa kabisa, je, niambie.
Fresh, naona oya oya mapema sana.
Yaani asubuhi saa 2 sisi tulikuwa hapa kama kawaida yetu. Simba ndio timu ambayo inatupa burudani. Tunalala tunaiwaza. Tulikuwa tunaiomba siku ya leo iwahi kufika. Mwenyezi Mungu amejalia, ametupa pumzi, hatimaye pambazuka. Tulichokifanya ni kuingia bafuni, unaoga, unavaa jezi yako safi ya mnyama, unakuja kwa Mkapa. Saa 2 nilikuwa hapa.
Yaani mapema sana ukiwa una uhakika.
Mapema na uhakika nao 100%. Hii ndio timu tunayoamini. Tunaamini tumeshinda away, tunakuja kumalizia kazi Benjamin kwa Mkapa. Tunanyoa hapa goli 5 leo.
Leo 5 kwa sababu kwao mliwanyoa 3-1.
3-1 leo wanapigwa 5, wanapigwa kama kikalio, sio kama ngoma.
Nini kinakuaminisha mpaka wanasema kwamba leo mnawanywa 5 hapa?
Ukiangalia kikosi chetu ambavyo kimejijenga kiubora, tuna wachezaji ambao wana quality hali ya juu, performance ambayo tumeifanya kwenye mechi ya away, tulikuwa tuko bora sana kuanzia beki. Umemwona performance aliyofanya Israel Mwenda mpaka kwenda kuscore, majukumu yake ya beki ameacha.
Mpaka wanasema what a goal.
What a goal! Israel Mwenda ni mchezaji ambaye tumempigia kelele sana. Tumempigia kelele nyingi na zile kelele zetu sisi washabiki zimezaa matunda, ndio maana ameweza kuwa na ubora kwa kipindi cha hivi karibuni, ubora wa hali ya juu. Nadhani umeona backs ambazo sisi tunazo, lakini ile formation ya Joas Nyango na Enoch Baka ni combination ambayo imeweza kuzaa matunda kwa kikosi cha Mgunda. Unaangalia muunganiko wa Mzamini Yassin, kiungo punda kabisa pamoja na Sadio Kanouté. Yaani Juma Mgunda ameweza kuwajua wachezaji wa Simba kabla hajafika Simba. Ni is like alikuwa anatamani kwamba yani siku nikipewa timu hii nitawanyoosha katika nchi hii. Kwa hiyo umeona kabisa amejua kumtumia vizuri Kanouté pamoja na huyu Mzamiru Yassin. Angalia kitu alichokifanya, alifanya kitamu tunakiita ADP. ADP unajua maana yake nini?
Nipe.
ADP maana yake ni anticipation. Alifanya anticipation, akafanya dribbling speed, akakimbia kwa upande wa kushoto kama ulivyoona mechi ya away. Alikimbia sana, akatulia katika hali ya utulivu wa hali ya juu, alafu akafanya kitu kinaitwa accurate pass. Akapiga pass katikati kwa kwenda kwa Clatous Chama. Chama akaipokea, akamwekea Sadio Kanouté. Sadio Kanouté akutuliza, akaipeleka kule kwa Israel Mwenda ndio akascore. What a goal. Kwa hiyo unaweza kuona ni timu bora. Tuna wachezaji quality wa hali ya juu ambao tuna imani nao kuanzia away, wanaweza kupata matokeo away na nyumbani. Ndio maana leo tumetembea kifua mbele kama tupiga ngumi ya mgongo kusubiri ushindi wa mara nyingine ya pili.
Sawa, umezungumzia pia kuhusiana na kocha Mgunda.
Yeah.
Wana Simba inaonekana sasa hivi mmemwamini sana na mna imani naye sana. Ilifika wakati mkawa mnasema Mgunda ongezewe tena miaka 10, wengine miaka 5 na wengine wanafika mbali zaidi.
Of course.
Nini imani yako katika mchezo huu wa leo?
Kocha Juma Ramadhani Mgunda, tunamuita Pep Guardiola mnene, mwenye mpira wake, mwenye samba yake. Ni kocha ambaye ni wa viwango vikubwa, vikubwa sana barani Afrika. Kwa kudhihirisha hilo, mpaka dakika hii so far na michezo 7, ana clean sheet 6, kafungwa goli 1 katika michezo ambayo amecheza akiwa na Simba na goli 15. Statistics. Angalia according to mpira takwimu. Mpira takwimu ametoa kikosi bora cha raundi ya 5. Simba peke yake tumeingiza wachezaji 4. Ameingia Clatous Chama, ameingia mtu anaitwa Aish Manula, ameingia Mohamed Hussein na Moses Phiri. Wachezaji wale tumeingiza kwenye kikosi cha wachezaji 11 katika raundi ya 5. Lakini angalia kwa hichi kipindi cha karibuni kocha pekee mzao ameweza kushinda ugenini mechi 2 mfululizo klabu bingwa Afrika hajawahi kutokea ni Juma Mgunda peke yake. Ameshinda Malawi kule Ruangwa, kule uwanja wa Bingu Malawi dhidi ya Nyasa Big Bullet goli 2. Akaja akashinda hapa nyumbani goli 2. Tumekwenda away wapi hapa Angola dhidi ya De Agosto Primeiro. Ameshinda 3. It's like yuko nyumbani anacheza nyumbani. Kwa hiyo consistency yake, namna ambavyo ameweza kutuliza pressure wachezaji, saikolojia ya wachezaji alivyoitengeneza na matokeo ambayo anadeliver kwenye mechi ambazo amecheza so far, ni kocha bora ambaye hajawahi kutokea. Tuna imani naye. Na ndio maana leo hii tunasema tuna imani na Mgunda na tutapata matokeo mengi na mazuri zaidi hapa kwa Mkapa. Kwa hiyo nachoweza kusema management ya Simba isichelewe. Juma Mgunda ni dhahabu ambayo iko sokoni. Ni dhahabu ing'ayo ambayo iko wazi haijajificha. Kwa hiyo wasichelewe kumpa mkataba. Juma Mgunda atufaa, ikiwezekana ikiwapendeza wamsajili.
Waambie ukweli wana Yanga, wana Yanga sisi tumewaoa.
Juma Mgunda Ramadhani.
Hawana maajabu yoyote. Hadi kimpira hawawezi, kiuchawa hatuwezi. Sisi Simba tumejaliwa wana Mwenyezi Mungu.
Sadaka.
Kikubwa jaa bless ata bless.
Sadakta.
Tumeshapita 100%.
Sadakta.
Wana Yanga wasubirie matokeo yao, watajua wenyewe na Mungu wao.
Saa 3.
Hiyo imeisha. Sitaki kuongea mengi sana, hasira.
Umemaliza tu, imeisha.
Imeisha hapo.
Sawa bana. Haya, sogea kwako tuendelee sasa. Umezungumzia pia kuhusiana na kelele za mashabiki kwa wachezaji. Kumekuwa mara nyingi wachezaji wanapokuwa wanateleza kidogo ama performance kushuka kidogo, mashabiki huwa mnakuwa mnalalamika sana na kupiga kelele nyingi sana.
Ndio.
Umesema kwamba mmempigia kelele sana Israel Patrick Mwenda na hatimaye akaweza kufunga goli kule Angola. Kelele zenu unahisi kwamba mara nyingi mnapokuwa mnazipiga kwa wachezaji zinawafikiaje?
Unajua alikuwa bebe Jenny, ni kwamba kelele kwanza kabisa watu wanatakiwa wajue kwamba mshabiki hataki kupangiwa nini cha kulalamika. Mshabiki yote duniani huwa hapangiwi alalamike nini. Kwa sababu dawa pekee ya kumtibu mshabiki ni timu kufanya matokeo, kupata matokeo mazuri uwanjani. Timu ikishinda ikapata matokeo mazuri uwanjani, automatically mshabiki umemtibu na hawezi kuzungumza. Kwa hiyo kelele za washabiki zinawaamsha kwanza uongozi, zinawaamsha benchi la ufundi na zinawaamsha wachezaji ambao wamepewa dhamana ya kupigania jezi ya Simba. Wanajua aha, kumbe tukikosea kuna watu wako jukwaani watuangalia wanaumia. Kwa hiyo kelele zikiwepo zinawafanya wao wasijisahau majukumu yao. Kwa hiyo kelele za washabiki zina faida kubwa sana. Kwa hiyo kama unakumbuka kuna mechi tulikuja kucheza hapa na ilikuwa Kana, ilikuwa pamoja, ilikuwa ni mechi ya hatua kama hii ya kuelekea makundi dhidi ya Kana Red Devils ya Zambia. Ile mechi tulijaa full house hapa kwa Mkapa, alafu ilikuwa siku ya kazi. Kulikuwa kuna kikundi kidogo cha washabiki ambao wanaisupport Red Arrows ya hiyo nani Kana FC. Kilikuwa kimekaa juu, wenzetu wale Yanga walikuwa wamekaa juu, kikundi cha watu wachache. Sisi tulikuwa tuko full house. Walianza Kana kutufunga sisi goli la kwanza, huo Tabwaria akapiga goli la kichwa. Uwanja mzima ukakaa kimya. Wale mashabiki wa kule wakaanza kushangilia. Kwa hali tukaonekana watu tulikuwa wadogo, ni macho imetutoka. Zile kelele za mashabiki wa kule uwanja kule upande wa pili Yanga kuwashangilia Nkana zikawaamsha ari na morali wachezaji wetu. Aha, kumbe pamoja na kujaza kuna watu tukifungwa leo patakuwa hapatoshi. Wakabidi waamke kupigania jezi ya Simba. Wakaamka, wakageni momentum, vitu vikasogea. Jonas Mkude akapata goli la kwanza, tukalipuka uwanja mzima. Kuanzia hapo tumeshangilia mpaka tukapata goli la pili la dhahabu la Chama na hatimaye tukaqualify kuingia makundi. Kwa hiyo unaona jinsi gani ambavyo mashabiki tulivyo na faida. Mashabiki hatupaswi kupangiwa tulaumu vipi?
Mnavukaga mipaka tatizo.
Hapana, ndo mshabiki. Hakuna mshabiki anapenda timu yake ifanye vibaya. Kila mshabiki duniani anapenda timu yake ifanye vizuri. Kwa hiyo mshabiki anavyolalamika, ndio maana hata wale viongozi wanaojua wanajua kabisa kwamba wanasemaga ni haki yao washabiki kulalamika. Kwa sababu sisi kama mashabiki, fikiria mimi saa 2 niko uwanjani. Saa 2 niko uwanjani, timu haijafika hapa. Timu bado iko kambini. Wanaingia hapa saa 7:30 kwa saa 8. Ila sisi saa 2 tuko hapa. Kama unavyoona atmosphere ya uwanja jinsi ilivyo. Saa 2 sisi tuko hapa. Wao wanafikiri kwa nini tunakuja hapa? Tunaiamini timu yetu kwamba itafanya vizuri. Ikiboronga tunaumia. Kwa hiyo sisi ni chachu ya kuwasukuma wao kuwakumbusha majukumu yao kwamba mnapoingia uwanjani kapambaneni jasho jasho na damu, mfie uwanjani tupate matokeo. Huku nyuma kuna watu mkifungwa wanaumia.
Sawa, nikumbushe jina lako.
Naitwa Mohamed Hamisi.
Mohamed Hamisi, uko vizuri sana.
Nashukuru sana Jeni.
Sawa, kila la heri bana.
Shukrani sana.
Sawa. Umemsikia hapa Mohamed Hamisi, shabiki wa Simba Sports Club, mapema sana yuko katika dimba la Benjamin Mkapa na ameonyesha uzalendo na anaipenda sana chama lake la Simba Sports Club kuelekea mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika, Simba Sports Club dhidi ya De Agosto kutoka kule Angola, mchezo ambao utachezwa saa 10 za jioni. Lakini unaona mapema sana mashabiki wa Simba Sports Club wanaendelea kumiminika katika dimba la Benjamin Mkapa, huku kila mmoja akiwa na shauku kubwa sana ya kuja kushuhudia mtanange huo. Na kama vile ambavyo wanasimba wanasema siku zote, kauli mbiu yao ni kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Ndivyo ambavyo unaona shughuli iko hivyo. Bwana, mambo vipi? Uko vizuri?
Fresh, niambie. Kama kawaida.
Mbona kama hivyo tena jamani?
Ah, wewe hujui kama leo siku ya Simba? Leo siku ya Simba ni siku ya furaha kwa mashabiki wa Simba. Yeah.
Furaha ndo hii? Naona mambo mengi, kazi yake nini hizi? Mbona umependeza vazi lako?
Nimedamshi, usiniambie nimependeza.
Ah, umedamshi.
Yeah.
Sawa, nani kakudesignia hiyo?
Ah, hii kadizania sio yule vyula wetu wa mtaani ya. Shemeji yako.
Ah, kwa mimi wifi yangu niseme, mimi wifi yangu kakudesignia.
Yeah.
Umependeza mwana, nakuita nani?
Naitwa Mama Jeiala.
Wa mama. Kwa nini wa mama tena?
Yeah. Ah, sio ni mzee peke yangu katika familia yetu. Yeah.
Wewe unatokea wapi, mkoa gani?
Natokea kusini ila mkazi wa Buza.
Kazi wa Buza.
Yeah.
Kwa nini umeamua kwamba katika mechi ya Simba leo dhidi ya De Agosto utokee kihivi? Na ni kawaida yako sana kwa unatokea hivi eh?
Yeah, maki mimi Simba naipenda kuliko mamangu mzazi alionizaa.
Wewe haiwezekani usiseme hivyo bana.
Kwa nini sasa Simba naipenda, unaona nimevaa hivi vitu vyekundu vyekundu nang'aa.
Sawa, imani yako katika mchezo wa leo ukoje?
Imani katika mchezo wa leo. Natumani timu yangu ya Simba tunashinda kuanzia goli 4. Sio 3 tena, no.
4 ni nyingi sana mbona?
Kaniboko tumefunga 3, 3 kule ni nyingi ni ndogo.
Tatu nyingi ndogo.
Nyingi sana.
Huko tunafunga goli 4 sasa. Tunafunga goli 4 huko.
Kwa nini unaamini kwamba huku watakufa goli 4?
Timu yangu sio iko bora. Kama kule kwao nimewafunga goli 3. Natumani zile 3 kule huko najua nitaweza kushinda zaidi ya 3 ambayo nishinda kule.
Unatamani kuona kikosi cha namna gani kikianza leo dhidi ya De Agosto?
Hata kile kile kikosi cha mauzi, hata kile kile, lakini bado Kocha sio cha mauzi, mshia goli 3 zenyewe za mbinde mbinde zile ndio, lakini huku natumai Juma Mgunda lazima amekaa chini ameangalia, wale kuna yule aliwalizingua.
Cha mauzi?
Ila leo nakuhakikisha dada yangu, Juma Mgunda akishinda mechi ya leo, akiingia tu makundi, wallahi wa billahi wa tallahi, Juma Mgunda anapewa ile Simba ile.
Eh?
Imeisha hii.
Ya,
Na nyewe ndio wana Simba mnatamani iwe hivyo.
make Mo Dewji kamtega. Mechi ya kwanza De Agosto kamtega ile pale, kamwangalia kwanza Juma Mgunda anayo mafunzo au hana. Akashinda kule, natumai na leo hata akishinda na leo Juma Mgunda zima klabu ya Simba zima apewe. Yeah.
Na mnavyoona atafikisha mbali sana.
Juma Mgunda kocha yuko mzuri, yuko vizuri. Yuko vizuri sana.
Naamini kwamba Mgunda akiendelea kuwepo atafikisha mpaka hatua gani katika ligi ya mabingwa Afrika?
Kwa makocha wetu wale sisi wa Bongo akiharibu mechi kadhaa tu, anasema Juma Mgunda mwana bora tu afukuzwe, lakini kwangu mimi yule amwache mpaka akiingia tu makundi, angalie atafikisha wapi kwa mechi ambayo atakutana nazo, maana atakutana na vigogo. Yeah. Ila naomba tu mashabiki wangu wa Simba leo tujumuike tukaujaze uwanja.
Sawa, na naona mnaendelea kumiminika, kila la heri bwana.
Haya.
Mambo vipi?
Ah, poa sister.
Unaitwa nani?
Naitwa John Mbishi.
Yoni Mbishi. Kwa sababu wewe mbishi vipi? Wewe unabishana mpaka na kitu gani?
Mimi nabishana na wanayanga wote Tanzania.
Kwa nini unabishana nao?
Kwa sababu wale ni utopolo.
Kwa maana gani sasa?
Yaani utopolo ni watu ambao hawajui kucheza kimataifa sister, ndio maana tunaita utopolo. Sema wenyewe hawaelewi, ila utopolo maana yake kimataifa ni failures.
Sawa, katika mchezo wa kwanza dhidi ya De Agosto kule kwao Angola mliwafunga 3-1. Leo mnawakaribisha katika dimba la Benjamin Mkapa ambapo kauli mbiu yenu huwa mnasema kwa Mkapa hatoki mtu. Vipi leo hapa?
Sister, hatoki mtu, hatoki mtu kweli kwa Mkapa. Kwa Mkapa ukiona ametoka mtu, alibahatishaga mmoja tu, ila hatuwezi kurudia makosa. Makosa hatuwezi kurudia. Ndio sister.
Na nini kinachokuaminisha mpaka unasema kwamba leo hamwezi kurudia makosa? Kwa sababu mpira ni mchezo wa makosa.
Kitu cha kwanza sister kinachonifanya niamini kwamba mechi ya leo hatoki mtu, kwa sababu tuna Guardiola mnene, Mgunda yuko vizuri sana. Guardiola mnene, mtu munene.
Sawa, mimi nawatakia kila la heri.
Sawa sister.
Wana Simba katika dimba la Benjamin Mkapa, na hapa ni nje ya uwanja akiwa anaendelea kumiminika huku kila mmoja akitaka kuja kushuhudia mtanange wa ligi ya mabingwa Afrika. Simba Sports Club wakiwa ugenini kule Angola waliweza kushinda kwa ushindi mnono magoli 3-1. Leo katika dimba la Benjamin Mkapa mambo yatakuwaje? Huku kila ambao unazungumza naye leo wadau, lakini pia mashabiki na wanachama wa Simba Sports Club wanakuambia hapa hatoki mtu na atakufa kuanzia goli 4. Naona Pape Ousmane Sakho kama ambavyo unaweza kuona hapa, namba 10 Sakho umetulia namna hii, na huku Sakho pia kama kawaida. Mambo vipi?
Mambo poa vipi?
Uko vizuri sana?
Niko fiti.
Unaitwa nani?
Naitwa Emmanuel Jackson aka wanapenda kuniita Pape Sakho wa Bongo.
Kwa nini unakuta Pape Sakho boli lipo? Ujue Sakho anajua boli.
Bolo ulipo, bolo ulipo. Pila anacheza kama kawaida.
Sasa
Natokea pale Mburahati Barafu.
wachezaji wa Simba wako wengi ambao wanaupiga mwingi. Kwa nini Sakho?
Mimi Sakho kwanza moja kama pacha yangu. Namkubali Sakho kuliko mchezaji mwingine yoyote wa kwanza Sakho ukiniambia kwa Simba. Namkubali sana Sakho.
Kwa nini? Kitu gani kinachokufanya mpaka umkubali sana?
Sakho kinachonivutia na anacheza mpira kwa kujituma, ana spidi, ana control nzuri, ndio maana namkubali sana Sakho. Yeah.
Na siku ya leo unamtabiria yepi?
Leo Sakho lazima ataingia kambani mara mbili. Lazima atawafunga wale Agosto.
Bana.
Di Agosto kazi wanayo. Kwa Sakho kazi wanayo kwa sababu yule jamaa ni moto wa kuotea mbali. Lazima wafunge leo Di Agosto.
Sawa, kila la heri.
Haya.
Kaka naona unataka kweli kuongea. Habari ya wewe?
Safi, mambo.
Poa, uko vizuri?
Niko vizuri kabisa.
Wanakuita nani?
Naitwa Mudi Mjaka.
Mudi Mjaka, naona mapema katika dimba la Benjamin Mkapa mnakwenda kukutana na De Agosto.
Mapema. Ndio. Mapema tu analala. Napiga goli zangu tatu, mimi nakuja kutulia, naenda saa 3 na mwangalia mtani wangu naye anakufa. Basi kilo
Mtani anakufa vipi? Mbona unajifagilia alafu unamwambia mtani afe?
kwanza kule shughuli ishaisha.
Imeshaje?
Kule ishaisha. Yaani kule kaenda kuzikwa. Msiba umefanyika huko, kule anaenda kuzikwa. Hilo
Wewe unaamini kwamba Yanga anakufa?
Yanga anakufa.
Kwa nini unaamini hivyo?
Hamna chochote. Wewe utanikuja kuniambia mimi Jumamosi tutakuja.
Mbona wachezaji wakali tu.
Mchezaji gani wewe?
Kama yeye anasema aliongea na Ibenge siku ile hapa akamwambia Ibenge, Mimi nakufunga kote kote. Hapa nimekufunga na kwako nitakufunga.
Unaweza sasa ushindi wa hapa ushindi wa hapa wenyewe umeuona. Una move.
Bonge la goli.
Sasa bonge la goli lakini wamepata wao, mbona wamenyong'onyea sasa? Maana yake bado hajafanya kazi. Kwa hiyo hata kama kule ataenda kufunga goli moja wale anapigwa 3-2. 3-1 wanakufa kule.
Leo hii.
Leo hii.
Lakini kwenu nyie tukirudi hapa nyumbani
Hapa mimi nyumbani nampiga huyu goli 3. Goli 3 mapema tu.
ya Agosto,
Kipindi cha kwanza mimi naenda goli 2. Nakuja namalizia goli 1.
Simba mnatinga hatua makundi.
Mimi natinga, nishatinga, yani bado kunikabidhi tu kuniambia bwana wewe nenda. Yani mimi nishakabidhi, yani hapa mimi nishatinga.
Sawa.
Yaani mkuja kumaliza shughuli yangu tu mapema mimi niondoke.
Sawa, unasikia wana Simba wanakuambia wao wameshatinga hatua ya makundi. Kilichobaki ni kuambiwa tu bwana, ingieni hatua ya makundi, lakini dakika 90 za mchezo ndizo ambazo zitaamua. Imani yangu kubwa ni kwa Simba Sports Club, tunaamini. Tano vipi bana? Hebu sogea kwa hapa. Mbona unakimbia sasa? Akusaidie vipi wewe mwenyewe unashindwa kuongea? Mimi naitwa Jeni Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga, na hapa ni nje ya dimba la Benjamin Mkapa. Kama ambavyo unaweza ukashuhudia hapo, watu wanaendelea kuja kwa wingi sana. Kawaida ya wanasimba wanakuambia wao hawana shughuli ndogo. Linapotokea shughuli basi wao wanaivalia kibwebwe na kuhakikisha kwamba jambo lao linakwenda vizuri, na ukizingatia shughuli leo iko nyumbani, na sisi Mpenja TV mapema sana tupo hapa kuweza kuletea kila ambacho kitaendelea kabla na baada ya mtanange huo. Naitwa Jeni Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga. Mpenja TV, kazi yetu ni kuzungumza michezo. Tuna uhakika zaidi. Mapembelo Cargo, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja nchini Tanzania. Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama. Fabulous Perfume, wauzaji wa manukato kwa ajili ya wanawake lakini pia wanaume, wanapatikana Sinza madukani. Merere Sportswear, wauzaji wa vifaa vya michezo, wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mtaa Mafia, karibu kabisa na ofisi za TTCL. Robi Sportswear, wauzaji wa viatu original, wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mkabala kabisa na Shell ya Big Boni. Vunja Bei, wauzaji na watengenezaji wa jezi za Simba Sports Club. Leo jambo ni moja, kama ambavyo unaweza kaona katika dimba la Benjamin Mkapa, Simba Sports Club dhidi ya Primeiro de Agosto kutoka Angola.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.